Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake na hikma zake alitutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye ni mwalimu, tena mwalimu mwenye kufikisha kwa wepesi, na jina la uwalimu akalikubali mwalimu. Anasema innama bu'ithtu mualliman muyassira, kwa hakika mimi nimetumwa ni mwalimu, tena mwalimu wa kufundisha kwa wepesi. Cheo kikubwa sana mwalimu, cheo ambacho leo watu wanakiona cha kutupatupa, wanatafuta vyeo vingine vikubwa, wanaona ndio vikubwa. Mwalimu wa kufundisha tena kwa wepesi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume Muhammad ambaye ni mwalimu ni mlinganiaji wa kuwaita watu kwa Allah, kiongozi wa kuongoza kwenye mambo yatakayowanufaisha. Kila alilolifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam manfaa, faida tu. Ukiliangalia ni faida, faida kwenda mbele. Faida hizo hupatikana duniani na kesho akhera, kwenye maisha ya milele. Akatuongoza Mtume kwenye ibada aina mbalimbali za ibada, kwa sababu tumeumbwa kwa lengo hili moja, ibada tu masaa yote. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu kwa kazi nyingine yoyote ila waniabudu tu, masaa yote kuabudu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kila aina ya ibada, isiwe mtiririko mmoja tu wa ibada namna moja mpaka mtu akasikia kuchoka. Hapana, unatoka ibada hii unaingia hii, unatoka ibada hii unaingia hii, unatoka ibada hii unaingia hii, mpaka kula pia. Unatoka kwenye ibada ya kulima unakwenda kula, ibada nyingine. Sawa sawa, eh? Akatufundisha ibada mbalimbali ambazo zote zinatukaribisha kwenye kupendana, kusaidiana, kushirikiana, kupendana, kusaidiana. Tunasaidiana katika ibada alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi matupu. Kwa mfano, alitufundisha ibada ya kuunga udugu. Watu wakiunga udugu wanapendana, hawapendani? Eh? Yanaona mko mbali. Watu wanapounga udugu wao sawa sawa, wanapendana, hawapendani? Ibada ambayo ina manufaa makubwa na watu wanapendana. Akatufundisha ibada ya kuwafanyia wema wazazi. Ukimfanyia wema mzazi wako atakupenda, hakupenda? Manufaa yanapatikana, hayapatikani? Ni ibada ya kumwabudu Allah hiyo. Unamwabudu Allah kwa kuwafanyia wema wazazi. Bali hii ibada ya kuwafanyia wema wazazi ni ibada ambayo ukitatizika unaweza ukamwambia Allah, ya Rabbi, kama nilikufanyia wewe kweli ile, hapa nimetatizika na kuomba kwa ibada ile unitatulie tatizo hili. Lakini sharti wewe ulifanya kwa nia ya kumwabudu Allah kweli. Wale watu waliokwama kwenye pango, jiwe likawa limeziba, mmoja alisema maneno gani?
Si hayo? Ya Rabbi, pale nilipokuwa nikiwafanyia vile wazazi wangu, nikaacha kula, nikaacha kuwapa watoto wangu, naongojea wao tu waamke wanywe maziwa yao, kama lile nililifanya kweli kukutumikia wewe Allah, na kuomba ulifungue jiwe hili. Jiwe lilifunguka, likufunguka? Lilifunguka. Sasa leo ibada hii ya kuwafanyia wema wazazi imewekwa nyuma kweli kweli. Watu wanaona wazazi wao wakishazeeka, ah bwana, potezea muda bwana, akae kijijini huko, yeye ndo anakwenda kukaa mjini. Ah, huyu bwana ukimchukua kwenye nyumba ile yetu mpya ataugua, anataka kukaa kwenye kibanda chake kile kile. Kweli hiyo? Yeye anataka kukaa kwenye kibanda chake kile kile ambacho hata umeme ukuweka, wewe umejenga nyumba ya kwako mzuri, asije kukaa kwako. Wakati yeye ulikaa na yeye, alikaa na wewe vizuri karibu mpaka ukaweza kufanikiwa. Kweli hiyo? Umtenge amezeeka ukampeleke kwenye nyumba ya wazee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha ibada hiyo na ibada nyingine ya kuwafanyia ndugu wema, kuwapa ndugu haki zao. Udugu umevunjwa leo. Watu wakishaoa familia yake ni yeye na mke wake na watoto wake, ndio falsafa iliyoko mjini hiyo, yeye na wale watoto wake na mkewe. Masuala ya ndugu ndugu ndugu, ukitaka kwenda kwa kaka yako kutembea, kumtembelea tena mpaka upige simu wiki nzima ubuku, umekuja kikichwa kichwa tu, utakaa siku ngapi bwana? Anaulizwa mke pengine, kwani alisema? Na pengine shemeji yako ndugu wa mkeo pia unaanza kuulizana, alikwambia kama atakuja au anakwenda hospitali tu mara moja ataondoka. Hawana uhusiano tena na wewe. Mtume alifundisha hiyo, kuwapa haki ndugu, bali huu ndugu huu ni sababu ya kuongezewa umri na kukunjuliwa riziki. Sawa sawa, huu ndugu ukiunga huu unakunjuliwa riziki yako, unaongezewa umri. Usije ukaniambia kama niliandikiwa miaka 60 nitafanyiwa 100. Sio hivyo. Mungu atakupa taufiki ya kufanya mambo ambayo yalifanywa na mtu hata aliyeishi miaka 200. Je, hujaishi wewe? Kuna watu wanaishi hiyo miaka 100 alafu wamefanya vitu ambavyo wakiondoka wala hakuna kitu, watu wamewasahau. Lakini kuna watu wanaishi miaka 60 kila siku wanakumbukwa, ili alifanya mjomba wake, alifanya nani, ili alifanya yeye, hawa aliwasomesha yeye, pale alifanya kitu fulani. Ni baraka ya kuunga udugu hiyo. Mungu anamkunjulia, anaweka hazina duniani zinaendelea kumwongeza vitu kama vile aliishi miaka 200. Udugu huu unaotelekezwa leo una fadhila kubwa namna hiyo. Mtume aliufundisha huo. Maskini kuwa na haki zao kwa kila mmoja, kiasi tunavyozidiana kipato, basi wewe ujue una haki kwa watu chini yako. Leo mtu anaona hata mwenzake akimweleza matatizo yake kumsikiliza, anasema Mungu mwenyewe kama angetaka si angemfanyia bwana. Hebu bwana, mvivu tu, mvivu tu. Anaweza kuwa anahangaika vizuri, lakini mambo yamekaa vibaya. Msikilize, msikilize anataka nini. Sio lazima umpe pesa, hata ushauri unatakiwa. Unaweza ukamsaidia ushauri ukamfaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau kama mtu akawa ataondoka aende kushiriki shida ya nduguye kumtatulia, ni bora kuliko angekaa kwenye msikiti wangu wa Madina ule kukaa mwezi mzima itikafu. Kwa kutatua shida ya mwenzio tu, umemfuata ukamsikiliza, ukaenda ukatatua shida yake. Ni ibada kubwa, sio ibada kubwa? Kubwa. Ziangalie vizuri hizo. Ibn Sabil, mtu aliyeharibikiwa. Kuna ibada ya kushiriki kwa watu walioharibikiwa na safari. Ijapokuwa siku za sasa kuna na matapeli, walipoona Waislamu wana haki za mtu aliyeharibikiwa, basi nao hujifanya wameharibikiwa. Hakuja bwana, mimi Muislamu mwenzenu, mimi Muislamu mwenzio, mambo yamekaa vibaya, mlikuwa niko safari, nimetoka sehemu fulani, sasa nakwenda sehemu fulani. Wewe ni mtu uliyeharibikiwa tu au umeanza mimi Muislamu mwenzio, mimi Muislamu mwenzio, haki ya Mungu, mimi swala tano. Hata kukutia mjini hapo. Ukimweka sawa, unaswali swala tano kweli? Ndio. Ukiswali swala tano, ukianza ile swala huwa unasoma nini? Ah, umesahau kidogo.
Si unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndio, ukishasema hiyo Allahu Akbar unasoma nini? Ah, tayari ushamjua. Nataka kukuingiza mjini kwa ndugu yangu wewe, ndugu yangu Muislamu, mimi ndugu yako Muislamu, Muislamu ndugu yake Muislamu. Ah, tusitiane mjini. Mimi najua kuna haki ya mtu aliyeharibikiwa. Kama wewe umeharibikiwa bila ya kuwa wewe ni Muislamu, si Muislamu, ukiharibikiwa basi una haki yako kwangu. Ukimdadisi hata huko kuharibikiwa, kumbe hajaharibikiwa chochote bwana, janja tu, sijui ni ujinga, sijui ni ujanja, hata tuite nini. Maanake kuna mambo ya kijinga siku hizi watu wanaona ndio ujanja. Watu wanaona kusema uongo ni ujanja, ujanja kusema uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavizungumza vitu vyote hivi na vyote vina manufaa duniani na akhera, bali alituongoza kwenye ibada moja kubwa sana, na hii ndio somo langu la leo. Baada ya utangulizi wa hizo ibada mbalimbali, leo nataka kuzungumza ibada hii. Mtume alitufundisha ibada hii na akatuhamasisha sana, ibada ya kila mtu kufanya kazi, atafute kipato cha halali. Ufanye kazi upate kipato chako cha halali, uishi kwa hicho. Kwa hiyo ibada ya kufanya kazi. Kwa nini nimechagua somo hili? Kwa sababu naona tuna kizazi tunachokizaa sasa hivi, kiwango kikubwa, tukiwasomesha akili zao wako, tunapomaliza chuo tupate ajira tena ya serikali. Akili iko hapo. Hivi kwa akili yako ya kawaida unaona serikali inaweza ikawaajiri wote inawasomesha mpaka chuo? Inawezekana watu wote waingie wamepata ajira ya serikali? Hakuna jambo hilo. Kusoma ni kusoma, wewe upanue kichwa chako uweze kutawala mazingira yako, mpaka uweze kutawala, ufanye kazi, upate kipato chako cha halali. Kwa hiyo ni kufanya kazi, sio kupata ajira ya serikali. Ikitokea umepata ajira ya serikali, kwa sababu pia zipo hizo zinatakiwa watu watuhudumie, ni sahihi, lakini sio kila kijana aweke lengo hilo. Ndio maana nikaanza na mada hii, inshallah kuwakumbusha vijana wawe na azima, wawe na mkakati, wawe na kujitambua, waweze kushiriki mambo yao vizuri. Imekuwa kijana akimaliza chuo amegraduate tayari, akija nyumbani mambo yaliyoko nyumbani yote anaona kama hamna kitu, yeye msomi anangojea ajira. Kwa hiyo yupo yupo tu, ameshika simu, anaangalia TV, hakuna shughuli ya kufanya. Hata zile walizokuwa wakifanya wazazi wako wakakulea mpaka ukafika hapo, sio shughuli. Zipo. Angalieni watoto wa Kihindi, hebu kama babake ana kiduka kidogodogo tu, mwangalie anachokifanya inakuwaje. Na wengine wapo pia ambao si asili ya watu wa Kiafrika, watizameni vizuri, ikiwa kuna kazi yao nyumbani hata si kubwa, ndiyo iliyomlea wakati anakwenda chuo, na ile kazi anaifanya, na akimaliza anaifanya ile kazi, na akipata ajira ni mambo mengine, lakini anaweza akaifanya ile kwa uwezo wake wa kifikra alioongeza mpaka akaikuza ile na ikamtoa. Kwa nini vijana wetu wamekuwa mambo haya hawana kabisa? Ndio maana ya lengo la kuzungumza somo hili, ndio lengo la kuzungumzia somo hili. Na hii kazi utakaoifanya mwenyewe ikakupatia kipato cha halali ni sababu ya wewe kuishi vizuri duniani, na insha Allah ukifa unakwenda akhera vizuri kwa chumo lako la halali na utakachokuwa umekiacha duniani cha halali. Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuzindua kuhusu kutawala mazingira yetu na ikawa ni kazi. Sikiliza, anasema Allah katika surati Yasini kuanzia aya 71, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yarau, hivi hawakuona, anna khalaqna lahum, kwamba sisi tumeumba kwao, tumewaumbia, mimma amilat aidina, vile tulivyovitengeneza kwa mikono yetu, an'aman, tukawaumbia wanyama, fahum laha malikun, wao wakawa wanawamiliki hao wanyama. Allah ametuumbia wanyama, tunaweza kuwamiliki ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, wote hawa wanyama hawa Mungu mwenyewe amefanya tuweze kuwamiliki. Wadhallalnaha lahum, Allah anasema tukawadhalilisha wanyama hawa, faminha rakubuhum, wako miongoni mwao ni vipando vyao wanapanda, wa minha yakulun, na wengine wanakula. Tunapata nyama, tunauza, tunakula. Wala hum fiha, wanapata kutoka katika wanyama hao manafiu, wanapata manufaa mengine mbalimbali. Unachinja ng'ombe wengi tu, unauza na ngozi, pembe zake zina kazi, kwato zina kazi, sawa sawa. Wa masharibu, na mnapata vinywaji kutoka kwao, tunakamua maziwa, tunauza, tunakunywa. Afala yashkurun, hivi hawamshukuru Mungu akaona wamepewa neema? Je, nikiwauliza hamna ajira kwenye ufugaji? Jamani, niko peke yangu, tuko pamoja? Kwenye ufugaji hakuna ajira? Zipo eh? Kuna watu vijana ambao wazazi wao wana ng'ombe 10, 15 na pengine walitumika hao kuwalea wao mpaka wakasoma chuo. Ng'ombe hao 15 anawaona si chochote. Hiyo nimepiga mfano, lakini kuna wengine wazee wao wanamiliki ng'ombe 30, 40, 50, nao bado amemwachia mzazi wake aendelee kuzunguka nao, yeye yuko mjini anasubiri kazi. Kama baba yako au mzazi wako yoyote yule alikuwa na hawa mpaka akakutoa wewe ukafika hapo, wewe elimu yako haijaweza kusaidia namna ya kumkomboa yeye na ukajikomboa wewe. Si hilo tu, mzazi anaweza kuwa na ardhi pia, na Allah ameliashiria hilo pia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hijri aya 19, wal arda madadnaha, na ardhi tumeikunjua, wa alqaina fiha rawasiya, tukatupia kwenye ardhi hiyo milima. Imetajwa milima rasmi. Milima ina hazina haina? Kibao, mna hazina kibao. Mna mawe ni hazina, mna mikaa ya mawe ni hazina, mna madini ni hazina, mawe yanapondeka kokoto, mnapatikana mchanga humo humo milimani, iko milima ni ya mchanga tu pia. Alqaina fiha rawasiya, tumetupia milima kwenye ardhi. Si hilo tu, wa ambatna fiha, na tukaotesha katika milima ardhi hiyo, min kulli shay'in, kila aina ya mimea. Kuna mimea ya chakula ni ajira, kuna mimea miti inapandwa ni ajira, miti ya mbao, miti ya magogo ni ajira, kuna mimea ya mboga ni ajira, kuna majani tu ya kula wanyama ni ajira. Kuna watu wanapata ajira kwa kupanda majani, alafu wakatafuta vifaa vya kuyafunga vizuri wakawauzia wanaofuga. Tuko vizuri? Zote hizi Mungu amezileta ni neema, hatuzioni, vijana hawazioni. Sisemi wote, wako waliojikomboa kwa vitu hivyo ninavyovisema, lakini wako wengine wazazi wao wana ardhi pia, wao hawaoni kama ni mali, bali pengine wanaomba wazazi wao wafe ili wauze ardhi hizo, kila mmoja achukue chake akafe mbele na chake. Ndivyo wanavyoambiana. Akasema tena Allah, waja'alna lakum fiha ma'aish, na tukajalia katika ardhi hiyo kwenu nyinyi, tukakutengenezeeni sababu nyingi za maisha zimo kwenye ardhi. Zile sababu nyingi za maisha zile ni ajira zile nyingi tu. Ukifanikiwa kuchimba kisima ukapata maji tamu hapo kwenye kisima hicho, basi ukitafuta maarifa mengine yoyote, siku hizi kuna mashine hata ndogo ndogo tu za kuweza kuchuja maji na kuyaingiza kwenye chombo mtu anachotaka yeye, ukamuuzia. Kisima umekichimba mwenyewe, mashine umeinunua mwenyewe, umeweza kuiweka, ina filter zako, kama vile unavyoona kazi inayofanyika kiwandani, ziko mashine mchina ametengeneza hata hizo pia. Mna sababu za maisha katika ardhi. Kuna watu wengine kwenye ardhi hii wanalima karanga, wanaona kuziuza karanga mbichi tupu hivi hivi hazifanyi sana kazi, anatafuta maarifa ya kuziboresha, alafu ndo anaziuza, zinamlipa. Siku hizi kuna vimashine pia vya kuweza kukukangia karanga hizo na ukaziboresha, ukazipeki kwenye vipaketi, ni ajira mpaka upate ajira ya kuajiriwa serikalini. Wajaalna fiha maaisha, tukajalia katika ardhi hiyo mna sababu za kupatia maisha, zimejaa tele, zimejaa tele. Ni kufumbua macho, elimu yako ikukomboe, isikufanye mtumwa. Vijana, Nagusa vijana kwa sababu ndio kizazi kinachokuja na kilichochomwa sindano hiyo ya kutafuta ajira hicho. Ndio maana nimegusa wao. Sio kwamba maneno haya hayamfai mtu mzima, hapana, yanamfaa. Lakini kijana ndiye mlengwa hasa. Yeye amechomwa sindano ya ajira, halafu kipindi chote ambacho hajapata ajira yeye anabeti. Kazi yake kubeti tu, kubeti, anazidi kujimaliza. Kubeti eti apate utajiri wa haraka haraka kwa kubeti. Nani aliyekwambia fikra hiyo? Wewe unabeti, unabeti ili iweje? Unaletewa kubeti mpaka kwenye simu zako, unabeti kweli? Hujatumia akili hata siku moja ukaona hili jambo silo. Hili linakutia ufukara, linadumaza akili, linapoteza muda. Halafu Mungu akasema tena, inawahusu watu wazima, kila Mungu aliyemruzuku mtoto anasema hivi, baada ya kukupeni aina zote hizo za manufaa kwenye ardhi, akasema tukakuongezeni na kitu kingine, waman lastum lahu biraziqin, tukakupeni na wale ambao watakusaidieni, wala nyinyi sio mnaowapa riziki. Manake mzazi akapewa na watoto wa kuwaongoza wamsaidie kazi fulani fulani ili waweze kujikomboa. Wala riziki hamwapi nyinyi, tumekupeni tu, mumewazaa, watumieni wakusaidieni kazi hizo. Ziko wapi faida zinazopatikana ndani ya hizo ajira? Si hilo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaongoza watu kwenye biashara mbalimbali, waache fikra za kufikiria ajira tu mpaka zitoke serikalini. Akasema katika Suratul Mulk, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, yeye Allah ndiye aliyekufanyieni ardhi kuwa ni inaweza kukutumikia, yani imedhalilishwa kwa ajili yako, unaisafiri hapa pale pale pale, uangalie mazingira, nini nifanye. Akaagiza famshu fi manakibiha, hii ardhi ambayo mnaweza kutembea, famshu fi manakibiha, tembeeni pambizoni mbalimbali mwa ardhi, huku kule kule, mwangalie kuna nini, wakulu min rizqi, ili muweze kula katika riziki zake zilizomo. Kwa hiyo sio utembee unakula, unatembea unakula. Kuna vitu wewe utakwenda utafaidika, utakula. Umetoka kwenu bidhaa fulani haipo, iko pahali fulani kwenu inahitajika. Umekwenda umeiona na ukiichukua ukiileta kwenu umetoka. Umetoka kule umekwenda ukaona kuna kitu kiko kwetu huku hakuna. Narudi kwetu nakichukua na kwenda kule. Kuna biashara nyingine, kwa mfano ufugaji wa kuku nini, si ndio? Na watu ujasiriamali wa namna hiyo umejaa. Halafu kichwa kama mtu amesoma kimekuwa, yuko yeye na wenzake wamefuga kuku, badala ya kuwauza kuku wote vile vile wazima wazima. Unajua kitu chochote ukikitengeneza halafu kinaongezeka nani faida. Ukabuni namna ya kuwatengenezea wale watu kuku ampate amekwisha pikwa namna fulani ulioibuni wewe, bei yake inakuwa sio ile tena ya kuuza jumla kwa mtindo ule, kama kuku 10,000 10,000, 10,000 10,000. Akishatengenezwa yule kupitia kwako na vifaa vya kutengenezea vipo, anatoka kwenye 10 sasa mpaka kuku mzima anaweza akachukua 30,000 pengine, kama si hivyo kwa namna uliomtengeneza 20 kutoka 10 imekuwa 20, alikuwa ni wa 10 amekuwa 20, 25, ameuzika tayari. Vitu vimejaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia mazingira hayo. Famshu fi manakibiha, tembeeni pembezoni mwa ardhi huku na kule na kule. Wakulu min rizqihi, na mle riziki zake. Wa ilaihi nushur, na mwisho wa mambo yote ni kukusanywa, kufufuliwa, kwenda kulipwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akuulizeni ibada hizi mlizifanya vipi? Hatukuwa tumekupeni riziki, inatakiwa kuzitafuta tu. Acha ile fikra ya kusema riziki yako kama imeandikwa ni ya kwako, hata ukiwa umelala tu itakuja. Siwezi kupinga hiyo, ile ile ya kwako itafika kweli, lakini kanuni za Allah ni kuzitafuta. Si hii aya inasema famshu fi manakibiha, tembeeni, ndio kanuni. Alafu kwa mfano we umelala useme riziki yangu mimi kama itakuja itakuja, umuombe Mungu samaki mkubwa umelala aje hapo, atalika tu, amekuangukia pale. Lakini samaki yule yule kama ulikwenda kwenye ziwa ukawa unavua ukamwomba Allah akupe, akikupa mkubwa kabisa utashangaa, kwa sababu umefuata sababu. Ni kweli mambo yetu yamekwisha andikwa, lakini yameandikwa na sababu za kupitia tukachukue. Ndivyo sivyo? Ngoja niwaamshe kidogo, naona mnalalalala. Bwana mmoja alimwambia mzee fulani alimkuta msikitini, akamuona huyu mcha Mungu, Akamwambia, bwana, nakuomba uniombee Mungu aniruzuku watoto wema wacha Mungu. Na yeye amefikia umri wa kuwa ni mkubwa sasa. Wakakaa pamoja wakaomba dua, Mwenyezi Mungu mruzuku kizazi chema, awe waja amjalie awe ni katika kiongozi mwema, yeye awaongoze watu wema na apate watu wema. Amina, amina, amina. Wakaachana. Mwaka wamekutana, walipokutana tena yule bwana akakumbuka, akamwambia Mwenyezi Mungu ameshakuruzuku watoto. Manake ndani ya mwaka pengine mtu unaweza kuwa umepata mtoto. Akamwambia bado bwana. Tuombe tena kwa Allah. Wakaomba tena, wakapishana pishana tena, siku zikawa nyingi. Akamkuta tena akamwambia, Mungu hajakuruzuku mtoto bado, hata dalili dalili hivi ya mimba? Akamwambia sijaoa bado. Hajaoa. Sasa ulikuwa hujaoa, unaomba mtoto vipi sasa? Tunaomba dua Mwenyezi Mungu akuruzuku watoto wa halali, watoto wazuri, kumbe hujaoa. Tulikuwa tuombe dua kwanza Mungu akupe mke mzuri, mke mwema. Ndio sababu ziko hivyo, si ndio? Hata ukioa kwa mfano, umekwisha oa, ya Rabbi nakuomba unipe mke, mtoto mzuri, mtoto wa halali, mtoto mwema, lakini mke wako amelala, wewe uko kwenye kubeti huko, kalala peke yake, wewe una beti. Kesho kesho kutwa una beti tu, alafu unataka mtoto wa halali. Anakuja mtoto wa halali, watakuja mtoto wa haramu hapo. Wewe umemwacha analala peke yake huyo, unamvuruga akili, sieleweki nini? Atakuja mtoto mtindo huo, wewe umelala huko umejifunika huko na amejifunika huko, basi hivi ya Rabbi tupe mtoto. Utaswali tahajjud mpaka uchoke, hakuna mtoto kwa mtindo huo. Sharti sababu ziwepo, ndivyo sivyo? Kwa ni dunia yote inakwenda hivi hivi, tufuate sababu zake, tutoke tuhangaike, tufanye hiki tufanye kile, Allah atie baraka. Tufuate njia anazozitaka atutilie baraka, tuache njia anazokataza ambazo Mungu anatia mkosi. Kwa mfano aliposema hivi, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah anapangusa baraka ya chumo la riba na anakuza, anatia baraka kwenye sadaka iliyotolewa. Mtu akitoa sadaka kwenye mali yake, Mungu anambariki. Aliyechuma chumo la riba, Allah anaondoa baraka, anapangusa kabisa, anatia mkosi pasipokuwa na palipokuwa pana riba. Wewe unaonaje hiyo? Manake ujitume, ukimbie riba. Leo hivi riba mnazionaje? Kila mtu anaona hana njia ya kutoka ila riba. Kuna vikundi hivyo vinaingia kwenye riba kweli kweli. Kuna watu wanaita wamefungua viofisi kila pahali. Kuna riba zinaitwaje? Kausha damu. Kuna vikausha damu kila pahali. Wewe jina lenyewe alikutishi, unakwenda unachukua ili ukaushwe damu. Jamaa amekaa mjanja, anataka kukausha wewe damu na wewe unakwenda ukaushwe damu. Acheni yale mambo, ni uharibifu. Mungu anatia nani ule nini na ukorofi, nuhsi inaingia kwenye kazi hizo. Kamari, riba. Upate pesa kwa kamari, upate pesa kwa riba, umekwisha. Kwa hiyo Allah akatoa njia hizi vijana, na lau kama ungepata fursa ukamuona mtu aliyefanikiwa kwenye biashara zake anafanya vitu kihalali, ukamuuliza kidogo, ukamlinganisha kipato chake na wengi walioajiriwa huko serikalini, utamkuta yeye amezidi, yuko vizuri zaidi, tena ametulia nafsi yake. Wengi kipato ni kizuri zaidi kwenye shughuli zao binafsi. Wako mmoja mmoja ndio huko, kwa kuwa wanapiga piga sana, wanapiga kweli, wanatengeneza mipango ile mifereji aielekeze kwake. Sisemi wote, lakini wako mmoja mmoja kazi yao ni kuandaa mifereji tu ya kupiga. Kazi yake iko hivi, anaandaa masafari yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Ndani ya safari zile anazoandaa anapiga, anaandaa sijui kuna kitu gani, vikao visivyokuwa na kichwa na miguu, vile vikao vyote kazi kupiga. Au utawakuta kweli wana kipato kingi, lakini mwisho nini? Kufika kwa Allah kuhesabiwa, ndio mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo hebu jaribu kufanya uchunguzi wako, kijana umesoma, waangalie vijana wenzako wale wanao struggle wenyewe bila ajira za serikali, na mwingine bado anafanya serikali, lakini akaona hata kuna ajira hizi za nje hizi, mimi kwa kiwango changu ninachokipata na invest hapa, Akampata mtu mwaminifu ana invest kidogo pale, ile inakuza kushinda anachokipata baadaye. Hebu kuzeni vichwa vijana, kisomo kikukomboe, usiwe mtumwa. Fursa zipo na Allah ameandaa hizi rasilimali zetu hizi rasilimali zetu hizi. Ukipata ushauri kwa wataalamu wazuri wazuri na wenzako wazuri ambao wametangulia wakawa wamezifanyia kazi vizuri, na wazee wazuri waliotangulia wakawa wamefanya kazi vizuri, chukua ushauri, utaona kuna vitu vitakutoa. Kingine Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwenye aya ya Suratul Jumaa, alisema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Ni ofisini, ni ardhini, ni wapi? Si zimechanganya kila pahali. Wanaokwenda ofisini ni ofisini, anayekwenda shamba anakwenda shamba, anayekwenda kwenye mifugo, fantashiru fil ard, kila pahali hapo. Wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi na mtake fadhila za Allah, ziko kila pahali katika ardhi. Lakini kuna sharti la kufikia uweze kutoboa. Ili utoboe, wadhkurullaha kathira, mumkumbuke Allah sana na kumtaja sana katika kila sehemu mnaokwenda. Aliyekwenda ofisini amkumbuke Allah sana ili asifanye dhulma na yeye asidhulumiwe. Aliyekwenda shamba amkumbuke Mungu sana, asidhulumu, asidhulumiwe, amlinde na hewa mbaya na wanyama wabaya na wadudu wabaya. Aliyekwenda baharini amkumbuke Allah sana ili Mungu ampe upepo mzuri aweze kuvua samaki vizuri. Kila aliyekwenda pahali, wadhkurullaha kathiran, na aliyoko sokoni naye amkumbuke Allah vizuri, ili debe lile badala ya kujaza vitunguu na matakataka ajaze vitunguu vizuri, badala ya kujaza na viazi ambavyo hata vimekatika katika, vingine vimeoza ameviweka chini, ataweka viazi vizuri. Ndio faida ya kumkumbuka Allah. Mkimkumbuka Allah kwenye shughuli zenu mtatoboa. Mimi nikienda kwa mtu ambaye anauza vitu kwa kupima vile au mzani, nikienda kununua, amekushajaza vitu vyake kwenye kindoo kwa mfano, kwa sababu ameshanipitia huko nyuma mengi tu, ameshanipiga piga nao sana, na mimi mwisho kunatoka vumbi tu, kumejaa vumbi vumbi tu na viazi vile vijukuu vile na vitukuu ndio viko huko chini, lakini ndio umeshaumia hivyo, pengine ulikuwa kwenye basi amekusha kumiminia umekwenda. Sasa tumeshazoea kazi ile mbaya, tuna kazi ya kukumbushana kwa Mungu. Ukimwona amejaza, naambia viazi vile pale, hebu mimina hivi unipangie vizuri. Huu muonekano ulioko hapa huu ndio ulionivuta huu. Fanya muonekano huu uliovuta kuanzia huko chini. Ah, sasa mimi nitapata faida gani? Naambia mimina nione vitu vilivyomo ndani. Akimimina kuna kingine kimepasuka, kimeoza. Naambia kweli hiki mtu anakula hiki. Kwa nini usikiache ukala mwenyewe? Mimi nimekupa pesa. Sasa namkumbusha Mungu, namwambia wewe utaingia kaburini peke yako wewe, na mimi nitaingia kaburini peke yangu. Nimekupa pesa, nipe kitu kizuri. Unamwona mtu umemkumbusha Allah, anaelewa mara moja, inamgusa. Utaingia kaburini peke yako na utasimamishwa kwenye hesabu na wewe ya kwako peke yako. Watu wamejisahau wanapokuwa wanatafuta riziki, wanaona ni ujanja kupata vyovyote. Hapana, wadhkurullaha kathiran. Hiyo ni moja katika sababu za kijana kutoboa. Mtu yoyote, njia ya kutoboa, si lugha yenu ya kutoboa jamani, mimi nakuigeni nyinyi. Apita hapa bwana, utatoboa, fanya hiki utatoboa, si ndio mnavyosema kutoboa kwenye maisha, sio? Sasa ili utoboe, mkumbuke Allah sana. Ukimsahau Allah utoboe, utabaki boya tu, utakuwa boya kila siku, boya boya tu, hujui cha kufanya. Mungu anakufunga macho, uone, umemsahau. Au hakuna aya iliyosema maneno hayo, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, aliyesahau mwongozo wangu akawa anajiendea kikichwa kichwa, maisha ya dhiki yatakuwa ni ya kwake. Umemsahau Allah, utakwenda ovyo tu. Tumkumbuke Allah, ndio sababu ya kufanikiwa. Kwa hiyo tufanye kazi, tumkumbuke Allah. Sawa, tuko vizuri? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba, wakamuona mtu mmoja nashit, mchangamfu, active, ana kazi zake anazozifanya pale, panga hiki, anarudi pale, anachukua hiki, anaweka, anafanya hiki, vitu vingi anavifanya kwa uchangamfu. Maswahaba wakamwangalia, Basi yuko aliyesema hivi, huyu bwana lau kama kazi hii angekuwa anaifanya fi sabilillah, angekuwa anafanya kazi nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwafundisha kitu ambacho na sisi wengine wengi wetu tunafikira kama aliyokuwa nao sahaba huyo kipindi hicho. Akamwambia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, ikiwa huyu ametoka nyumbani kwake afanye kazi hii kwa ajili ya kuwahudumia watoto wake wadogo wale chakula cha halali, huyu yuko katika jihadi, huyu fi sabilillah, huyu yumo kwenye sabilillah. Kazi ukiifanya ya halali kuhudumia familia yako, wewe ni mujahid. Uko vizuri? Sikiliza kipengele cha pili. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, kama ametoka huyu ili afanye kazi hii kwa ajili ya kuwahudumia wazazi wake, wamekuwa watu wazima, anawahudumia waendelee kula halali, wasiombe ombe, huyu yuko katika sabilillah, mujahidi huyu. Tuko vizuri? Tunakwenda pamoja? Unafanya kazi kwa kuhudumia wazazi wako, wewe umo ndani ya jihadi. Watu wanafikiri labda jihadi mpaka ukapambane kufa tu. Kuna mmoja alitamani kwenda kupigana, Mtume akamwambia wazazi wako wako hai au mmoja wao yuko hai? Akasema ndio. Akasema nenda kafanye jihadi yako kwa huyo, kamlee huyo mzazi wako, ndio jihadi hiyo ya kwako. Ni jihadi, sio jihadi? Kwa hiyo umekwenda kuhangaika umlishe mzazi wako asiombe ombe, asihangaike, wewe uko katika jihadi. Fanyeni kazi vijana, tafuteni mambo ya kufanya, usikae boya boya tu. Akaendelea Mtume kusema, wa in kana kharaja yasa ala nafsihi yaufuha fahuwa fi sabilillah, kama ametoka huyu ahangaike kwa ajili ya kuifanya nafsi yake ihifadhike, asiwe ombaomba, apate chakula chake cha halali, huyu yuko katika jihadi huyu, sawa sawa, yuko kwenye njia ya Allah. Tuko vizuri eh? Unafanya kazi ili wewe usiwe ombaomba, usiwe boya ukakaa bure. Unakula kwa juhudi zako, umo ndani ya jihadi. Ni ibada, sio ibada? Sikiliza mwisho, alisema hivi, wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakhara fahuwa fi sabili shaitan, kama ametoka nyumbani kwake aje afanye kazi fulani ili watu wamuone ni mchapakazi, yuko na misuli, ana uwezo sana, asifike. Huyu yuko kwenye njia ya shetani. Na wako watu wa namna hiyo, anataka kazi ya yeye kuonekana, kazi hii kazi hata appearance yako inakuwa sio nzuri bana, nataka hii aonekane yuko kwenye sehemu gani. Kazi ya shetani hiyo. Fanya kazi utafute riziki yako ya halali. Wewe unajionyesha onyesha nini? Unauza sura. Vijana, sharti uuze sura. Ndio maana vijana wengi akili zote, mimi nataka kuwa msanii, nataka kuwa msanii, nataka kuwa msanii. Ili nini? Ukauze sura kwa watu basi. Ndio hilo. Msanii wa kitu gani? Na ukimuona ameanza kuvaa na mikufu, mbona unavaa mikufu? Mimi najiandaa kuwa msanii. Ala, usanii ni kuvaa mikufu. Tatuu ameshajichora, nataka kuwa msanii. Kumbe usanii ni kuchora tatuu. Changamkeni vijana, amsheni bongo. Hata Mungu akimpa kipaji cha kucheza mpira vizuri, anamtafuta mcheza mpira aliweka kinywele viko hivi, naye anaweka vile vile. Nini mnacheza mpira? Huu mpira uko kwenye miguu yako, technique zako sio hivi nywele. Hivi nywele vya nini sasa? Mbona tunachukuliwa chukuliwa hivi? Kila kitu tunaletewa sisi, tunabeba. Watu wakiweka suruali wanatembea tembea ovyo ovyo, na wewe unavaa hivyo hivi. Nini? Suruali inakuvuka, unapandisha, unakutembea, unavuka, unapandisha. Nini? Tena wengine wasomi wa chuo wako hivyo. Kisuruali chembamba amebana, amekivaa huku kimeshuka, anatembea na buti ndefu na nini. Anapandisha pandisha. Wewe msomi hivi hujaamka, akili yako haijakaa vizuri. Uko chuo unafanya nini sasa? Ala. Mabinti zetu nao wakishafika chuo walikuwa wazuri, wanavaa vizuri, wanatembea vizuri, wanasoma vizuri. Akishafika chuo ndo amevurugikiwa. Nazungumza vitu nilivyoviona live. Ukimuuliza kilichokufanya hivi wewe ni nini? Ah, shetani. Huyu shetani kama amekufanya hivi, ondoka na shetani wako, mkafe mbele nyote wawili.
Wewe ulikuwa mtu mzuri kabisa, umefika chuo ndio shetani. Kwa hiyo chuo ndio shetani au? Chuo kiwakomboe, mtambue mnachofanya, kiwape ajira mikononi mwenu, kwenye akili zenu. Akili zione ardhi, zione mifugo, zione kila kitu, zione mashamba, zione kila kitu, vitu vimetuzunguka, zione maji yalipo, zione vyote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari alisema, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an yakula min amali yadi, hajakula mtu chakula kilicho bora sana kuliko chakula alichokifanya kwa juhudi zake. Akataja kazi ya mikono yake, lakini haina maana kazi ya mikono tu. Kuna wakati inakuwa kazi hata ya akili yake aliyoifanya, hata kama imefanywa kwa mkono wa mtu mwingine, bado ni kazi ya mkono wako. Sawa sawa, bali umeongeza, umemfundisha na mtu wa pili naye akafanya kazi naye akala kwa mkono wake. Sawa sawa. Kwa hiyo ni ile juhudi ulioizalisha ukafanya. Ikiwa watu 10 umewasimamia wanaifanya vizuri, bado ni kazi ya mkono wako, na wao wakazalisha, nao wamefanya kazi za mikono yao kwa usimamizi wako. Kwa hiyo mtu akifanya kazi ambayo inamtoa jasho akapata riziki yake ya halali, kichwa kikatumika akapata riziki yake ya halali, amekula riziki iliyo bora kweli kweli. Nabii Daudi, nabii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa akila chakula cha kazi za juhudi zake. Anafanya kazi za chuma na Mungu alimlainishia chuma. Kwa hiyo yeye anakikunja chuma kama anavyokunja unga wa ngano, anawapa watu, wewe choma hapo, mimi nakutengenezea maua, wewe choma, nakutengenezea hiki, wewe choma, unganisha hivyo. Mungu alimpa hivyo. Kwa hiyo kazi zinafanyika kirahisi kwa sababu Mungu amempa uwezo fulani, lakini hakukaa tu akabweteka, kwa kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu alikuwa akifanya. Ndugu zangu, Nabii Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema baba yetu Adam alikuwa mkulima na alitoboa kwa ukulima wake huo huo. Analima tena katika kipindi chake hicho ambacho sijui hata kulikuwa kuna matrekta au nini, matrekta sijui yalikuwa yapo kitu gani, nyinyi wenyewe mtaniambia. Lakini alilima Nabii Adam alayhi salam na akaweza kuzaa watoto wengi tu mpaka na sisi tukafikia leo hii. Nabii Nuhu alayhi salam alipiga nyundo sana, misumari na randa na kila kitu, akafanya hiyo kazi ya ukapenta. Nabii Idris alayhi salam alishona nguo, alikuwa mshonaji na akaweza kuendesha maisha yake, hakuwa na ajira ya serikali. Na sijui kama kulikuwa kuna viwanda vya kushonea nguo siku hizo na kompyuta za kufanya nguo 10, 15, 20, 100 zinatoka mara moja. Alikuwa akishona na ajira akapata. Nabii Ibrahim na Nabii Lut alayhi salam walifanya kazi ya kilimo na kufuga, ufugaji, wakafuga na zikawatoa. Walikuwa na mabonde yamejaa wanyama huku na huku, na kilimo chao wanacho, ufugaji wanao. Mpaka Nabii Adam, Nabii Ibrahim alayhi salam anatembelewa na malaika, anakuta kirahisi tu anaweza kuchukua ng'ombe anamchinja, anawapa yeye akidhani ni binadamu, akawachomea mara moja, namwambia mke wake, chukua ngano ile, chukua unga ule, tengeneza mikate. Vitu vipo kuweza kupokea mpaka wageni, hana wasiwasi. Nabii Saleh alayhi salam alikuwa tajir, mfanyabiashara. Na Nabii Daud alayhi salam tumemzungumza huyo, alikuwa akigonga vyuma huyo muhunzi. Nabii Musa na Nabii Shuaib na Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, hawa walichunga wanyama, hawa wote walichunga wanyama na wakapata ajira zao, na wakawa wamechunga pia kwa wanyama wao kama hivyo. Na Nabii Muhammad akafanya na biashara, japo sio kwa muda mrefu. Luqman Al-Hakim rahmatullahi alayhi anamwambia mtoto wake, mwanangu, ya bunayya istain bilkasbi alhalal, mwanangu jisaidie kutafuta chumo la halali. Utakapotaka msaada kwa Allah na ukajituma kufanya kazi upate chumo la halali, kwani fa innahu maftaqara ahadun qattu illa asabahu thalathu khisal, Kwani mtu hajakaa akawa fukara sana, hana kitu, ila kuna mambo matatu yatampata. Huna kitu kabisa, umekuwa tupu kabisa, kuna mambo matatu yatajitokeza kwako. Akamwambia, mwanangu, ukiwa huna kitu kabisa, kwanza utakuwa mdhaifu kwenye dini, mlaini laini kwenye dini yako, mara moja unageuzwa, yaani dini yako haina msimamo. Akija mtu anakununua mara moja, unasema chochote kwa ajili yake. Huna dini iliyonyooka kwa sababu huna kitu. Unaweza ukabuni hata utapeli ukajifanya mganga. Hakuna leo hayo. Pesa tu, akili iko kwenye hela tu. Unabuni utapeli, unajidai mtabibu, utapeli kabisa, alafu umekaa na nembo unaonekana mtu wa dini. Kingine unakuwa na udhaifu mwanangu, utapata udhaifu kwenye akili, akili yako itakuwa dhaifu ukiwa huna kitu. Fanya kazi upate chumo la halali. Na kingine akamwambia, utapoteza utu, utu wako utakuwa umeshuka, watu wakikuona hata hawakupi ile heshima ya utu. Unaeleweka hiyo? Utu unashuka, thamani ya utu wako inashuka, huna kitu, umeishiwa kabisa. Sio Mungu kukufanya fakiri na wakati umehangaika, hapana. Unahangaika kama Mungu amekukunjulia vyema, hajakukunjulia ni mpango wake, lakini hufanyi chochote mpaka huna kitu, utu unapotea, kwa sababu watu wanasema jamaa mvivu mvivu tu huyo, sijui amekuja amefuata nini kwani saa hizi hata kutuharibia kazi. Watu wanaendelea na kazi zao. Alo, salamu aleikum. Ah, nani bwana? Ah, aleikum salamu. Wanaendelea na kazi zao, hawakuangalii. Utu umepotea hapo, wamekudharau. Akamwambia, na kubwa kuliko yote katika hayo, utakuwa umedharauliwa sana na watu katika hayo yote hayo, wewe hafifu, watu wanakuona mtu duni. Kwa hiyo tuwe makini kidogo, hebu jitumeni vijana, ardhi zipo, mambo yapo, akili zipo, jitumeni. Na kama kwenu kuna hazina japo ndogo ndogo, usikae bure ukawaacha wazazi wako kitu wanachokijua wewe ushiriki. Kuwa kijana mzuri uliyesogea kwenye fikra za wazazi wako, alafu uzikuze hizo unazojua kwa elimu yako ulionayo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldha'if, muumini mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kwa Allah kuliko muumini dhaifu. Usifikirie nguvu kwamba misuli tu, watu wote wakabebe vyuma uwe na nguvu ndio muumini mwenye nguvu. Misuli ikipatikana, ikiwa imetokea sababu yake unayo ikafanya kazi sawa, Mungu anakupenda, umefanya kazi kwa misuli yako. Lakini nguvu zinaweza kuwa za misuli, nguvu ya elimu, nguvu ya pesa, nguvu ya chochote kile kinacholeta manufaa, kuliko mtu ambaye ni dhaifu kwenye hilo. Muumini mwenye nguvu, nguvu ya kitu chochote. Angalia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha na yule dhaifu, akasema hivi, wa fi kullin khair, na katika kila mmoja katika wawili hawa, kila mmoja ndani yake iko kheri. Mwenye nguvu kuna kheri, na yule aliyekuwa na udhaifu pia kuna kheri kwake. Kwa mfano, mmoja ana nguvu ya kipato. Katika nguvu ya kipato sinaweza kukuruhusu hata wakati wa kutembea ukawa una usafiri wa kutembelea, si ndio? Vipato kukupishana, hata pikipiki sina kipato, si ndio kimemfanya mtu amiliki pikipiki? Wakati ukitembea na pikipiki, mara nyingi ukiliona jiwe barabarani unakwepa tu, unakwenda zako. Mara nyingine kumetupwa miba barabarani, utakwepa tu, unakwenda zako. Anapita yule ambaye kipato kwake kiko chini, akiliona hili jiwe limekaa vibaya, anafanya nini? Analiondoa. Kuondoa kwake ni kheri kwa wote, sio kheri? Kheri kwa wote, kwake, kwa mbele ya Mungu na kwa jamii pale. Ile miba atakayoiondoa pale kwa kupita kwake kwa miguu. Yule aliyepita na pikipiki ameona anachelewa, na aliyepita na gari ndio kwanza hata ana habari nayo, kama ni jiwe analipita katikati, kesi imekwisha. Linaweza likakaa siku tatu hapo. Pamegongwa mbwa, wanaokuja kumuondoa ni watu wanaopita kwa miguu au pengine makunguru wa mle, ndivyo sivyo? Kwa hiyo wale waliopita kwa miguu, kheri kwao ipo haipo? Kila mmoja kwake ndani iko kheri.
Mtume akatufundisha kitu akasema hivi, ihris ala ma yanfa'uk, pupia, changamkia litakalo kunufaisha, usikae hivi hivi, changamkia mambo yako ya kufanya haraka sana, fanya. Wasta'in billah, utake msaada kwa Allah. Ya Rabbi, nisaidie, unitoe kwenye hiki niweze kupanda. Allah atakusaidia. Wala ta'jiz, usikae bure bure, umechoka choka, boya boya, usikae bure, usiwe boya umekaa tu. Sasa utakapokuwa umefanya vizuri, akaendelea Mtume akasema, wa in asabaka shay'un, kama jambo limekupata baada ya juhudi zako zote hizi, matokeo yakawa sio yale uliyotazamia, fala taqulu, usiseme lau anni fa'altu lakana kadha wa kadha, kama ningefanya hivi basi kana kadha wa kadha, ingekuwa hivi na hivi. Usiseme hivyo. Kama juhudi umezifanya jambo halikuwa vizuri, useme nini? Akasema walakin qul qadarullahi wa ma shaa faal, huu ni mpango wa Allah na anachokitaka kinakuwa. Qaddara Allahu wa ma shaa faal, Allah amepanga hivi na analolitaka liwe linakuwa. Sema hivyo. Fa inna law taftahu amala shaitan, kwani ukisema lau ningefanya hivi, lau ningefanya hivi, hiyo lau itafungua mlango wa shetani, mlango wa kuikataa qadari ya Mungu. Kwa hiyo usiseme lau lau lau, itafungua mlango wa shetani wa kuona qadari kama haipo. Na insha Allah kwa kuwazindua alfajiri, baada ya swala ya alfajiri, insha Allah tutazungumza kalima inayohusiana kama Mungu angenitakia singeweza nikafanya hivi. Sasa tuje tuzungumze kitu katika qadar. Mungu mwenyewe kama amemfanya mtu aingie peponi, si ataingia bwana. Kama mtu amempangia motoni, si ataingia motoni. Tuje tuzungumze, tuondoe utata huu. Baada ya swala alfajir itakuweko kalima inayohusiana na qadari kwenye mambo kama haya, usipitwe, ili Allah atuweke sawa. Mungu atuamshe salama. Kwa hiyo vijana, napenda niwazindue kitu, uondoke na hazina hii. Jitume katika vitu ambavyo Allah ametupa. Ajira zimejaa, zimetuzunguka. Simwambii mtu kwamba ajira ya serikali haifai, hapana. Kwanza ule ni utumishi ufanyike kwa ajili ya manufaa yetu vile vile, sawa sawa, lakini isiwe akili yako iko huko tu, kama vile dunia haina kitu tena. Hivi vitu watu wanavifanya na wanafaidika na mambo yanakuwa. Tunaona mtu ametingwa na machupa ya maji anauza, anapata kitu. Mwingine ametingwa na machupa ya juisi anauza, yumo kazini huyo. Mwingine ametingwa na magunia anakwenda kutengeneza chips anauza, yumo kazini huyo na anajikomboa. Mwingine ametingwa amelima bustani, shamba sio bustani ndogo ndogo, shamba la mchicha hapa na kule, mboga mbalimbali vinaingia sokoni, anajikomboa huyo. Mwingine amefuga kuku, mabata nini, anajikomboa huyo. Mwingine amefuga mpaka sungura, wanajikomboa. Vitu chungu mzima vipo na watu wanajikomboa. Ardhi zipo, mawe yapo, mito ipo, kazi zinafanyika. Usifumbe macho. Biashara za kusafiri huku na kule zipo, zimejaa. Tunaona watu wamesafiri kwa malori humo, wamekwenda kununua kuku pahali fulani, wanawapeleka kuku pahali fulani, wanahitajika, anajikomboa kwa kuku. Amepanda mapikipiki, amekwenda vijijini huko, amechukua kuku, amekwenda kuwapeleka pahali fulani. Mayai anakusanya, anapeleka pahali fulani. Mambo yamejaa na wanaoyafanya wanajikomboa. Wengine wamekaa wamefumbia macho, wanatafuta kuuza sura. Msiuze sura. Kuwa mkweli ili uweze kutoboa katika kazi yako yoyote unayofanya. Uwe mwaminifu katika kazi zako, pindi amana zikifikishwa kwako ziweze kurudi vizuri na zifike pahali panapohitajika vizuri. Ukweli na uaminifu unalipa. Kingine, uwe na subra katika kazi yako, usiwe na haraka sana. Leo umeshika hiki umeacha kabla hakijazaa vizuri, umeacha umeshika hiki, watu hawakuzoei unafanya kitu gani. Kuwa na subra mpaka unazoeleka, anayo kazi fulani, yuko mtu fulani anashughulika na kitu fulani, tena ni mwaminifu, nenda, ni mkweli, watu wanakuja, unajitangaza mwenyewe. Ifanye kazi, jitume, jitume, fanya kazi. Allah alisema i'malu ala Daud, i'malu waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni kazi, Allah ataiona kazi yenu na mtume ataona na waumini wataonyeshwa kazi yenu. Fanyeni kazi.
Kwa hiyo mtu ajitume kufanya kazi, tena awe na yakini na kazi anayoifanya, asifanye kwa kubabaisha babaisha. Fanya kitu kwa kukijua, kisomee ukielewe vizuri, hata kama kazi ni ndogo, kwa uzuri wako na kuifanya kwa uyakinifu itakuwa kubwa. Ndio maana ukasikia watu wana viwanda, viwanda vidogo vidogo, viwanda vya katikati, viwanda vikubwa, vyote vipo kwa watu saizi mbalimbali vipo. Wachina walipokuja humo kwetu humo wakaona mtu anauza karanga hivi, wakaanza kumbe nikileta kimashine hiki karanga zinauzika, wakaleta mpaka vimashine vya kukangia karanga kidogo, watutoe kwenye soko kabisa. Ikawa sasa wale wanauza karanga hivi hivi wanaanza mpaka watu wakalalamika, sasa hawa Wachina kuwekeza ndio huku mpaka kazi za kuuza karanga wanataka kuzifanya wao. Sasa wameona wabongo hawataki hata kununua vimashine hivyo, nunueni, vipo vimashine hata vidogodogo vinafanya kazi. Ushonaji, watu wanaoshona, ziko mashine za kila namna za kushonea. Wako watu wamejikuza, wako watu wamejikuza kwa kazi za kushona. Kwa hiyo kujituma kwenye kufanya kazi, na kingine kutaka ushauri kwa watu waliokuzidi umri ni jambo muhimu sana. Taka ushauri kwa watu waliokuzidi umri. Wale meti wako uliokuwa nao mavyuoni kule, ukimpata mwaminifu bado hamjapata kazi wote, chamsheni bongo pamoja mkafanya kitu. Katika kipindi hiki cha science na teknolojia hiki, nimeona watu wengine hata hawakuingia vizuri kwenye IT, unamkuta mtundu mtundu tu amejifunza simu, spika kikiharibika kinafanya nini, anakibadilisha, ana maisha anayaendesha kwa kutengeneza simu, lakini amejifunza akawa anaweza kweli, alafu mwaminifu. Ala, wewe bwana, kwani ulisomea bwana? Bwana bwana, si nilicheza cheza nazo tu, alafu nikaona nataka kuongeza ujuzi, nikamfuata fulani akanifundisha fundisha hiki, nikiwa kitu sikijui nauliza. Wamejikomboa kwa vitu vya namna hiyo, amejiajiri. Kwa hiyo amekuwa anajua kubadilisha skrini, sijui kufanya hiki kufanya hiki, anajua kuagiza spare gani, anamuuzia mtu, amejiajiri, anafanya kazi. Tuwe makini, kazi zipo, usikae boya boya. Allah atufanyie wepesi, atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri.